Mtazamaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea tafakari ambayo haizidi dakika 9 ya neno la Mungu ambalo linaweza kukusaidia wewe kama familia mnapoenda kulala kabla ya kusali na sikiliza neno, au unapoingia kazini au darasani kama ni mwanachuo, unapata dakika 9 za kuweza kusaidia kuleta uwepo wa Mungu katika maisha yako. Na tafakari hii ya leo inatoka kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 37 hadi ule wa 38. Kuna maneno yafuatayo: msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Niliahidi kwenye video ya jana kuzungumzia swala hili la utajiri na mafanikio ya kiuchumi katika maisha, na leo nimependa nitimize ahadi yangu. Ni jambo la msingi fahamu kwamba Mungu anapenda uwe na uwezo mkubwa sana wa kifedha ili uweze kusaidia watu wengine, kwa sababu Abrahamu baba yetu wa imani aliambiwa na Mungu, nitakubariki ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Sasa ili Mungu aonekane ni Mungu ambaye anabariki, ni muhimu sana wewe ubarikiwe. Na Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu anafurahia kuwapa watu baraka, lakini kuna kitu ambacho hapendi watu wawe nacho. Twende kwenye Mithali 10:22. Mithali 10:22. Tutakutana na maneno pale ambayo yanaweza kusaidia kwa nini Mungu anawanyima watu wengine utajiri, au kwa nini mara nyingine matajiri wanakuwa ni watu ambao sio wa Mungu, lakini watu wa Mungu wanakuwa maskini. Kitabu cha Mithali 10:22 nasema hivi: baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Na baraka ya Bwana hutajirisha, lakini mbona Wakristo wengi ni maskini? Ni kwa sababu walifikiria kwamba Mungu hayuko tayari kuwapa baraka za utajiri. Kwa hiyo kwa kutumia ujanja wao na akili zao wamejikuta wanaishi maisha ya huzuni, maisha ya kukosa raha, kwa sababu wanatumia nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo unakuwa na mawazo mengi, si itakuwaje, mbona huyo ananifanyia hivi, mbona siku hizi biashara vitu vimepanda bei, si itakuwaje, mtaji wangu mbona unapungua. Unawaza hayo tu, huwazi ukuu wa Mungu, unawaza uwezo wako wewe ulionao. Sijasoma, sijui mimi sio mzuri, sitaolewa. Unawaza mapungufu badala ya kuwaza ukuu wa Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Na Biblia haifichi hilo. Wakorinto wa pili sura ile ya 8, Wakorinto wa pili sura ile ya 8, kuna maneno haya. Naomba nisikilize msikilizaji. Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari ule wa 8 hadi ule wa 9. Sikilizeni. Sineni hili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine niijaribu unyofu wa upendo wenu. Maana nimeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa unaliona hili neno, unaliona kama la kawaida tu, ndio ni mahubiri, lakini hujui jinsi gani ya kulifanyia kazi. Haya, Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Sasa inakuwaje bado uko maskini? Inakuwaje? Twende nikuonyeshe. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 17. Sema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Sasa utakumbuka kwamba Bwana ndiye anayekupa nguvu Za kupata utajiri. Usiseme ni nguvu zangu mimi mwenyewe. Sasa ukiwa unataka kutumia nguvu zako wewe mwenyewe, ujanja wako mwenyewe, utajaa huzuni. Wakati Biblia inasema kwamba baraka za Bwana hutajirisha, lakini hachanganyi na huzuni. Utakuwa na huzuni, watu wanasema vibaya, bei zimepanda vitu, na utakuwa na huzuni. Basi huo sio mpango wa Mungu uwe na huzuni. Ukishakuwa na huzuni, maanake tayari baraka utazozipata ni za Freemason, sio za Mungu. Kuna Freemason wote wanatoa mianga, wanakuwa na matajiri kweli, kwa matajiri, lakini ni Freemason, kuna masharti yao. Ni jambo la msingi kwamba nasema kumbuka kwamba Mungu ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Sasa nguvu unaipata wapi? Oh, ni nguvu ya kiroho. Haitoshi. Naomba usikilize. Lazima ujue ili nguvu, maombi yako unayoomba Mungu yawe na nguvu ya kuvutia utajiri, mafanikio na kukuondolea vikwazo. Kuna kitu lazima ukifanye, na watu Kristo wengi sana kimewashinda. Twende kwenye kitabu cha Isaya sura ya 30. Isaya sura ile ya 30. Uone kitu ambacho kimewashinda watu wengi sana. Na si ajabu na wewe unayeniangalia leo kimekushinda. Isaya sura ile ya 30 mstari ule wa 15. Isaya sura ile ya 30 mstari wa 15 kuna maneno haya. Sikiliza haya maneno ya Mungu. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kumtumaini Bwana, lakini hamkukubali. Unaona? Anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kumtumaini Bwana. Muda wa kutulia watu wengi hawana. Ibada nyingine makanisani inakuwa mpaka saa 12. Saa nimeingia saa 4, nimetoka saa 11. Wanasema ni ibada. Muda wa kutulia kutafakari Mungu haupo. Kwa hiyo utakosa nguvu ya kuvutia utajiri unaoleta raha, sio utajiri unaoleta huzuni. Utakosa hiyo nguvu. Narudia mstari, anasema hivi, kwa maana nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kumtumaini Bwana, lakini hamkukubali. Unaona kwamba nikihangaika sana ndio nitapata utajiri. Muda wa kutulia na kutafakari ukuu wa Mungu hamna. Na ndio maana Mithali 16:20 nasema kwamba atakayelitafakari neno ndiye atakayebarikiwa. Kwa hiyo huwezi ukatafakari neno huku unasikiliza Rose Muhando. Sawa. Ndio Rose Muhando anahubiri mambo ya Mungu, lakini kuna muda wake. Kila kitu kina jambo lake. Mithali 3 inazungumza. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu, utafute muda wa kutulia ili upate nguvu za kupata utajiri kupitia Yesu ambaye alikuwa maskini ili kwa utajiri wake uweze kuwa mtajiri. Mpendwa msikilizaji, Mungu ana makusudi na wewe kunisikiliza siku ya leo. Nataka kubariki ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Endelea kuangalia channel hii. Na kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, kisajili. Kuna kibox pale kimeandikwa subscribe, bofya, kitokea kengele bofya, itakapokuwa video nyingine kesho upate taarifa haraka sana. Na Mungu akubariki.